Naitwa ASP Jane, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto kwa mkoa wa kipolisi Kinondoni. Leo ni siku ya Christmas. Lakini kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Afande Mtatiro aliona haina budi kuandaa chakula kwa ajili ya kushiriki na watoto wa CHAKUWAMA ambao wamechanganyika na wanaoishi katika mazingira magumu, wakitokea wengine baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili waliletwa hapa. Yani ni watoto waliochanganyikana, lakini ni watoto wanaoishi katika mazingira nini magumu. Aliona andae chakula tushiriki nao. Yeye hakuweza kufika kutokana na udhuru aliyokuwa nao. Kwa hiyo aliona kwamba mimi nimwakilishe kwa ajili ya hiki chakula cha mchana cha sikukuu ya Christmas na watoto wa CHAKUWAMA. Hivyo tumefurahi sana kushiriki nao. Tumeweza kuwapa elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Wanapofanyiwa ukatili wa kijinsia waende wapi, watoe taarifa wapi, na wanapofanyiwa vitendo vya ukatili wasinyamaze, waseme. Si kwamba wao tu, na hata kama wakiona mwenzao mtoto mwingine anafanyiwa vitendo vya ukatili waweze kutoa taarifa. Na hata kama wakifanyiwa vitendo vya ukatili wakabakwa, wakalawitiwa, tumeelekeza kwamba wasinyamaze na wasiende kunawa mpaka hapo watakapokwenda hospitalini, waje vituo vya polisi. Na kama hawajaja, kwa mkoa wetu wa Kinondoni kuna kituo cha One Stop Center ambacho ni kituo cha mkono kwa mkono. Waende pale, watamkuta askari ambaye anashughulika na dawati la jinsia na watoto pamoja na maafisa ustawi wa jamii na madaktari ambao watamhudumia yule mtoto kwa kumfanyia vipimo. Baada ya kuwa amefanyiwa vipimo, yule mtoto kwa sababu ataondoka huku hajaweza kujisafisha wala kufanya nini, pale atapewa msaada, atajisafisha na kurudi katika hali yake ya kawaida. Wakati huo taratibu zingine ambazo watapewa na madaktari zitafuata. Nipende kumshukuru mlezi wa CHAKUWAMA kwa kutukubalia kujumuika na watoto hawa wa CHAKUWAMA kwa kuweza kupata nao chakula ambacho amekiandaa kamanda wetu wa polisi kwa mkoa wa Kinondoni Afande Mtatiro. Hivyo tunawashukuru sana sana sana.
Asante.
Na watoto tunawapenda na hatupendi tukaona wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Na ndiyo maana tumekuja kushiriki nao, wasijisikie wanyonge, wajione kwamba wako na wazazi na sisi ndio wazazi wenyewe.
Asante.
Pamoja na kwamba ni askari lakini ni wa marafiki wa watoto. Na ndio maana tukawa tupo dawati la jinsia na watoto. Tunawapenda sana watoto na hatupendi tukaona wanafanyiwa vitendo vya ukatili.
Kwa majina yangu ni Dr. Yatosha Catherine Lukindo, ni mdau wa jeshi la polisi. Nichukue nafasi hii kuwapongeza mkoa wa kipolisi Kinondoni, hususan dawati la jinsia na watoto. Wamekuwa wakitembelea makundi mbalimbali katika kutoa elimu ya kupinga ukatili, lakini pia wamekuwa wakijitoa kwenda sehemu za vituo kama hivi CHAKUWAMA, kituo cha watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Sikukuu kama ya leo, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Mtatiro Kitinkwi akiwakilishwa na mkuu wa dawati Afande Jeni pamoja na maafisa wengine wa polisi, tumejumuika hapa kula chakula cha Christmas pamoja na watoto. Niombe jamii, niombe viongozi wa dini tuige mfano huu. Hawa ni mapolisi, kama wanaona ni vema kula na watoto yatima kuwasaidia, je, na sisi ambao ni viongozi wa dini au jamii tushiriki, tuwaunge mkono katika kuhakikisha tunafanya matendo mema kwa kuwasaidia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Asante sana.